Naam, hili ni jahazi la Bongo Boxing Safari likipita katika bahari ya furaha na huzuni. Lengo ni moja tu, kukupa kile ambacho kinajiri katika masumbwi ama ngumi ama Kiingereza wanaita boxing. Leo nimefunga safari ni kuja hapa katika maeneo ya Mabibo katika gym ya NAKOZZ, na nikwambie tu nahodha wako ni mimi Khamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Asha Kabuga nyuma ya kamera, na nikwambie na kwenda kuzungumza na katibu wa jimu hii ya NAKOZZ. Hii jimu imetoa wababe kwelikweli katika mchezo wa masumbwi. So unafahamu wakina Mfaume Mfaume, wakina Pius Mpenda, wakina Oscar, wote hawa wapo katika jimu hii ya NAKOZZ. Na kwenda kuzungumza nini? Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wote ule, lakini kikubwa ni kubakia nami mpaka tamati ya mazungumzo haya. Nafahamu unapenda masumbwi na upo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza masumbwi, na hapa nakwenda kuzungumza na ndugu yangu Maundu. Ana mengi kweli kweli ya kuweza kuniambia. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Tunashukuru Mungu kabisa.
Umependeza mzee baba.
Sisi unajua uzi wa mnyama.
Ha?
Kabisa kabisa.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Habari za hapa Mabibo zipoje?
Habari za Mabibo ziko vizuri, tunashukuru Mungu. Tuko na vijana kama hivyo kwa jina naitwa Abdulatif Maundu, ni katibu wa NAKOZZ Gym.
Ndio.
Na tupo sisi kama viongozi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba vijana wanaweza kufanya kile ambacho wanakiamini na ni vipaji vyao, lakini pia wanajiajiri kupitia vipaji hivyo na wanaweza kujiingizia riski. Yes.
Sawa, nataka nifahamu kwa nini maeneo ya Mabibo yamekuwa na akili ya kuupenda mchezo wa masumbwi kuliko mchezo wowote ule maeneo ya Mabibo. Nini kimesababisha hasa?
Historia ya ngumi duniani inaeleza kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unachezwa na vijana ambao wanatokea katika familia za kimaskini.
Ndio.
Na ukiangalia kwa geography ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Ubungo, unaona kabisa kata ya Mabibo ni miongoni mwa maeneo, Manzese, Mburahati ni miongoni mwa maeneo ambao wanatokea familia maskini. Kwa hiyo vijana wanaona hawana sehemu ya kujiweka, ni zaidi ya kutumia nguvu zao, vipaji vyao na vipawa walivyopewa na Mwenyezi Mungu, wamejiwekeza katika ngumi na Mwenyezi Mungu anabariki. Wamekuwa ni vijana wazuri, tunawajenga kwa nidhamu, lakini pia wamekuwa ni vijana ambao ni faida kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu mchezo wa ngumi ndi miongoni mwa mchezo ambao unaongoza sana kuwapeleka vijana nje ya nchi, lakini pia kwenda kuwakilisha nchi wao kwa mikono yao. Yes.
Naam, wewe ni katibu wa gym ya NAKOZZ. Katibu ndiyo kiungo kikuu cha utendaji katika sehemu yoyote ile. Pengine utueleze utendaji katika swala zima la kuwahendo mabondia kwa upande wenu kama NAKOZZ, huwa mna program za aina gani kwa upande wenu ambazo zinawafanya mabondia kuwa bora muda na wakati wote?
Of course katika yote kwanza tunazingatia nidhamu. Tunawajenga sana mabondia yetu katika nidhamu, nidhamu ya kuupenda mchezo wa ngumi, lakini pia uzalendo wa kuipenda nchi yao na kuwa na heshima katika mchezo huu na kuhakikisha kwamba wanakuwa vishawishi kwa jamii, kwa maana ni kioo cha jamii. Yes.
Nataka nifahamu hii ni gym ambayo inapatikana Mabibo, si ndio?
Ndio.
Kama bondia anatoka out of Mabibo ama nje ya Mabibo, anaruhusiwa kuja kujiunga na NAKOZZ?
Wapo mabondia ambao wanatoka Mbagala, wako mabondia ambao wanatoka Temeke. Hata Pius Mpenda ni bondia ambaye ametokea Katavi.
Ndio.
Yaani alikuwa Katavi akaangalia mabondia wa NAKOZZ namna wanavyocheza na namna tunavyo brand, akaona kabisa kwamba anashawishika, amekuja hapa tumempokea na leo hii amekuwa ni bondia wa NAKOZZ. Kwa hiyo tunapokea mabondia kutokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo pia tunahamasisha kwa wazazi, taasisi, asasi za kiraia ambao wanaona kabisa wameweza kuwekeza katika mchezo wa ngumi na wako vijana ambao wanawaona huko pembeni wana uwezo wa kujiwekeza huko na wakajiajiri kupitia kipaji hiki, basi waje watuone viongozi wa NAKOZZ, sisi tutawapokea, tena tunawapokea bure kabisa. Watajifunza, baada ya hapo wataweza kujikimu kimaisha yao.
Watanzania ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia Bongo Boxing Safari wanataka kufahamu NAKOZZ Gym ina sheheni mabondia wa kina nani na nani? Tuanzie kutupangia ranking ya mabondia wenu ambao mpo nao NAKOZZ.
Gym ya NAKOZZ, kwanza kabisa gym ya NAKOZZ imeanza miaka mingi sana, toka mwaka 1992.
92.
92 gym ya NAKOZZ imeanza.
Ni umri wa mtu wa miaka takriban 31 hivi.
Yes, 31, lakini mpaka leo hii, kwa hiyo imetrain mabondia wengi sana, lakini kwenye miaka ya 2000 ndio ikaanza kushika umaarufu baada ya boxing sasa kuwa kidogo ina nafasi katika nchi yetu.
Ndio.
Yes, imetoa mabondia wengi kina Chiwa Liston, imetoa mabondia marehemu Mashali, imetoa mabondia wengi wamepita huko kina Lampard, mabondia wengi wamepita katika gym ya NAKOZZ.
Ndio. Ndio.
Na leo hii hata wale makocha ambao leo hii ndio walimu ambao wanafundisha NAKOZZ, kina Raja Bungemba, kina Faraji Ngamanya Daji pamoja na mwalimu mwenyewe kocha Lama, walikuwa ni mabondia wa NAKOZZ, lakini leo hii wameenda kuwa walimu.
Ndio.
Kwa hiyo of course ni gym kubwa sana, ina mabondia wengi. Na hadi leo hii mabondia ambao wana attend kwenye attendance ya gym, tuna mabondia zaidi ya 100 kama na 16 hivi.
116.
Yes, 116, wana idadi ni kubwa na ndio ukubwa wa NAKOZZ yani.
Mbona idadi ni kubwa hivyo?
Maana ya ukubwa wa NAKOZZ kwa maana tuna mabondia wengi na wanatokea sehemu mbalimbali. Tunao wa kike lakini pia tunao mabondia wa kiume.
Naam, tuzungumzie sasa swala la mabondia ambao mpo nao hapa na mabondia wengi ambao wameshafanya mapambano kadha wa kadha. Pengine utueleze tukio ama pengine pambano gani ambalo kwa upande wako kama katibu wa NAKOZZ unasema pambano hili lilisimua Mabibo na hatukubali pengine ama tumependa. Utueleze pambano gani ambalo liliwasisimua bondia wenu, kuna kitu chochote alikifanya?
Mimi nikizungumzia mapambano nitazungumzia pambano la Mfaume Mfaume na Jonas Segu.
Ndio.
Ili pambano lilisisimua Mabibo lakini pia lilijenga matabaka. Yaani matabaka kati ya watoto wa Mburahati na watoto wa Mabibo, lakini pia gym ya of course maeneo ya Manzese pia yaligawanyika. Kuna watu walienda Mburahati na kuna watu wakaja Mabibo. Yes. Na kipindi kile Jonas Segu alikuwa ni bondia mwenye jina kubwa sana.
Ndio.
Na linki zake zilikuwa ni kubwa sana. Lakini Mfaume Mfaume alikuwa ndo bondia ambaye anachipukia.
Ndio.
Na kichoenda kufanyika pale kwenye ringi, I say kilitupa ukubwa na kikatuweka katika linki fulani watu wa NAKOZZ. Yeah.
Tuzungumzie mapambano ambayo yanaandaliwa na mapromota wakubwa akiwemo promota Semunyu. Pengine kwa upande wako ni pambano gani ambalo unasema bondia wetu yoyote yule aliweza kuitangaza nchi kiujumla akitokea NAKOZZ, na mnajivunia kabisa kwamba huyu alitokea NAKOZZ akaiwakilisha nchi ya Tanzania?
Kwanza kabisa katika mtu ambaye tunampongeza sana na tunamsupport na sisi NAKOZZ tunaona kama ni sehemu ya kukuza mchezo wa ngumi ni Meja Semunyu.
Ndio.
Yes, ni mtu ambaye anapambana sana na ananyanyua vipaji vilivyokuwa chini na ni miongoni mwa mapromota ambao hawapelekewi mabondia mezani. Yaani mabondia anakuja kuwatafuta yeye mwenyewe, anazungumza nao, anajua wanafanyia mazoezi sehemu gani, mama yake ni nani, baba yake ni nani.
Anaingia mtaani mwenyewe.
Kwa hiyo hata akimsainisha mechi anakuwa anajua hali ya bondia yule ikoje na atamwandaa vipi na anacheza mechi na mtu gani.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupewa moyo huo wa kwenda kuwasaidia. Leo hii wako mabondia ambao walikuwa hawajulikani, lakini kupitia mapambano ya Meja Semunyu wale mabondia wamekuwa wakubwa sana. Wamekuwa wakubwa na leo hii tunaona kabisa wamekuwa wanaitangaza nchi yetu kitalii, na maana wakienda nchi za nje, lakini pia na hapa ndani ya nchi wamekuwa wanashawishi baadhi ya vijana nao kuona kwamba mchezo wa ngumi ni ajira na anaweza kucheza mtu yote. Kama ukimwangalia bondia wangu Oscar Richard ni kijana mdogo, ukimwangalia hata ukimsukuma kukutana naye mtaani unaweza, lakini akiwa jukwani pale anakuwa anabadilika, anakuwa mtu mwingine kabisa.
Ndio.
Na ndio miongoni mwa mabondia ambao wanafanya mchezo wa ngumi uonekane ni mchezo rahisi akiwa anacheza yeye, lakini ila ukiingia wewe shughuli yake inakuwa kubwa sana.
Ndio. Pengine utueleze ni bondia gani kutoka NAKOZZ na pambano siku za mbeleni ama siku za karibuni?
Mabondia ambao wana mapambano ni mabondia wawili.
Nani na nani?
Tunaye Oscar Richard ambaye ana mechi amesaini na Hassan Ndonga, mechi ya Meja Semunyu ile ya bichi, Tukutane bichi, yes.
Ndio. Ndio. Ya bichi, ndio.
Lakini pia tunaye bondia Heli Rashid amesaini mechi, atacheza na Laurent Segu, itafanyika Mwanza.
Ndio. Ndio. Mwanza.
Yes.
Maandalizi yapoje kama NAKOZZ ukiwa kama katibu?
Maandalizi ni kama kawaida, kwanza kuwatengeneza mentality yao, wa saikolojia zile, wawe wanajua kabisa kwamba kuna mechi. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo tuna, lakini pia tunawaaminisha kwamba mabondia wanaocheza nao ni mabondia kweli, sio mabondia viazi, umeelewa? Wafanye mazoezi kwa bidii na wote wameshaanza mazoezi ya kawaida, lakini muda ukikaribia kama kawaida yetu tunawachukuaga tunawapeleka kambi, aidha itakuwa Morogoro, ikiwa Tanga ama ikiwa ndani ya mkoa wa Pwani, wataingia kambi ndani ya siku 21.
Ndio.
Wakitoka hapo watakuwa ni mabondia ambao wanaweza kucheza mechi yoyote na mtu yoyote, na hiyo ndio siri ya NAKOZZ.
Katibu, cha kumalizia, mkiwa kama wana NAKOZZ, mkiwa kama watoto wa Mabibo, mnapenda kujiita hivyo, mna hamu gani ya kuweza kuliona pambano la Idi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume?
Ndio. Hii mechi sisi ni mechi ambayo tulikuwa tumeshaipokea.
Ndio.
Tumeipokea mara ya kwanza, na mwenyewe kilichotokea kule nadhani unaona mtu alijiweka utambi ili mradi tu. Yes, alijibomoa akajiweka utambi, akafika pale kachunwa kidogo, damu zimemtoka.
Alijiweka nini?
Umeelewa?
Ndio.
Tukasaini tena na ile mkataba wa pili wa kucheza mechi ambayo ilikuwa inatakiwa icheze tarehe 1 mwezi wa 9. Yes, lakini ile pambano tunaona kidogo promoter bado hajawa vizuri na hajawa serious kuliweka mezani, ila sisi muda wowote, kwa sababu wamekuja mabondia wengi sana kucheza na Mfaume wakiwa wana majina, lakini baada ya kucheza na Mfaume wanapotea.
Ndio. Ndio.
Yes, hiyo nasema.
Kwamba Mfaume ana nini?
Of course, yani kwamba yule ni bondia kweli, bondia yoyote yule. Yani ukiona bondia wako anataka apate kiki, ukiona bondia hivyo, ni mtu ambaye anajua. Kwa hiyo wanakuja kina Leonard Segu, kina Jonas Segu wamekuja, wamecheza naye, wamepotea. Wamekuja kina huyu nani huyu Deo Samueli amepotea, Bibu Pengo amekuja amepotea. Kwa hiyo hata huyu wacha tumalizane naye kibarua chake, tumweke pembeni, tutafute tena mwingine ambaye anakuja.
Naam, huyu alikuwa ni katibu wa NAKOZZ Gym ambaye anaimanage yeye kama kiongozi ambaye ndio kiungo tunasema katika taasisi yoyote. Katibu ndio mwenye jukumu la kuweza kufanya kile ambacho kinatakikana na taasisi ama sehemu yoyote ile ambayo kuna kundi la watu. Amezungumza mengi, wamejivunia mabondia wao ambao wako nao, lakini pia wametoa fursa kwa Watanzania ambao wana ndoto za kuja kuwa wana masumbwi wakubwa kuweza kusogea maeneo ya Mabibo kwa ajili ya kuweza kujiunga na NAKOZZ Gym. Na mnakaribishwa nyakati yoyote ile. Lengo ni kuweza kuendeleza mchezo wa masumbwi na kufika mbali mchezo wa masumbwi katika nchi yetu ya Tanzania. Na nakwambia tu kwamba mimi naweka utua mazungumzo yangu hapa. Naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Asha Kabuga nyuma ya kamera. Kabla kuondoka nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Bongo Boxing Safari. Bye bye.